Habari kubwa na ya kuhuzunisha hii leo Mei 12, 2023 ni juu ya kifo cha Benard Camilius Membe ambaye safari yake ya maisha inatajwa kujawa na ujasiri wa hali ya juu. Benard Membe amefariki dunia baada ya kuugua ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam akikabiliwa na changamoto ya upumuaji. Kwa mujibu wa mwanaye Membe, alizidiwa alfajiri ya leo ambapo familia ilimkimbiza katika hospitali hiyo ambapo aliwekwa chumba cha wagonjwa mahututi ICU kabla ya kuaga dunia muda wa saa 3 kamili asubuhi. Membe alikuwa mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania akihudumu katika nafasi mbalimbali serikalini hadi waziri wa mambo ya nje tangu mwaka 2007 hadi 2015. Kisiasa ameshika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM akikumbana na misukosuko kede kede ikiwemo kuondolewa wanachama kabla ya mwaka 2020 kujiunga na chama cha ACT Wazalendo akiwania nafasi ya urais. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye alitangaza kurejea CCM akipokelewa kwa shangwe na vigelegele. Swali la kujiuliza linabaki pale pale, Benard Membe ni nani hasa? Ni jukumu letu Global TV kulijibu swali hilo, ambapo kwa mujibu wa rekodi za vyanzo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Benard Camilius Membe alizaliwa Novemba 9, 1953 huko kijiji cha Rondo, Chiponda, mkoani Lindi. Ni mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya Mzee Camilius Anthony Ntachile na Mama Cecilia John Membe. Kwa kabila Benard Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote 7 wa familia ya Mzee Camilius wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yaani Membe. Kuhusu elimu, mwaka 1962 hadi 1968 Membe alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Chiponda mkoani Lindi. Kati ya mwaka 1969 hadi 1972 Membe alipata elimu ya sekondari ya O-level katika sekondari ya Namupa Seminari mkoani Lindi. Kati ya mwaka 1973 hadi 1974 Membe alisoma kidato cha 5 na 6 katika sekondari ya Itaga Seminari mkoani Tabora. Kati ya mwaka 1975 hadi 1980 Membe aliajiriwa serikalini akihudumu katika ofisi ya rais wa wakati huo, rais akiwa ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Kati ya mwaka 1981 hadi 1984 Membe alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa. Kati ya mwaka 1985 hadi 1989 Membe aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya rais. Kati ya mwaka 1990 hadi 1992 Membe alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa. Kati ya mwaka 1993 hadi 1994 Membe alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Kati ya mwaka 1975 na 1976 Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro mkoani Arusha.
Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita wakati huo walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Na baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais akihudumu kwenye idara ya utawala bora. Mwaka 1978, Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Mwaka 1980, Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM Kivukoni jijini Dar es Salaam. Mwaka 1986, Benard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam. Membe na Mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu ambao ni Cecilia, Richard na Dennis. Katika nafasi ya siasa, Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretariat ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000, Membe aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni, akiwa kama mbunge wa kawaida, Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama kiasi cha kupewa jina la Kachero Mbobezi. Mwaka 2005, Benard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na kipindi cha nyuma, safari hii Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama mbunge mzoefu baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kama naibu waziri wa mambo ya ndani kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba 2006. Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache tu baadaye, yaani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha-Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu Baraza la Umoja wa Mataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Membe alihudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Mwaka 2020, Membe aliingia kwenye mgogoro na chama chake cha CCM baada ya jina lake kukatwa kwenye nafasi ya kugombea urais, nafasi ambayo aliipania kwa muda mrefu mno. Hata hivyo, aliona ili kutimiza ndoto yake atimkie chama cha ACT Wazalendo ambapo alipitishwa kugombea urais. Hata hivyo, hakufurukuta mbele ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Tundu Lissu, Ibrahim Lipumba na wengineo. Pamoja na kurejea kwenye chama chake baada ya uchaguzi huo, lakini aliendelea kueleza nia yake ya kutaka urais kwa nukuu yake aliyosema, ndoto huwa haifi. Hayo ndiyo mapito ya Benard Membe, na Mungu ailaze mahali pema roho yake. Amina. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Elipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.